Hey dears, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni jinsi ya kupika ama jinsi ninavyopika firigisi. Hizo ni firigisi kama kilo 1 hapo, na nitakachoanza kufanya kama nitakavyoonyesha hapa kwamba nimezikatakata mara tatu. Firigisi inakuwa hivi, afu ninaikata hapo na hapo, kwa hiyo inakuwa inatoka vipande vitatu kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kwa baada hapa nitaanza kwanza kwa kuimarinate hii nyama yangu ya firigisi. Kwa hiyo nitaweka limao, nimetumia limao nusu lakini ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo ilikuwa ina maji ya kutosha. Alafu nitaweka hiyo ni tangawizi na kitunguu swaumu pamoja na chumvi kidogo. Alafu nitachanganya vizuri. Alafu nitaifunika. Unaweza kufunika na mfuniko na hii karatasi, ama unaweza kufunika hata na kitambaa kile cha jikoni kisafi. Hiyo inasaidia ile harufu, yani inakata ile shombo ya firigisi. Alafu nitaweka chombo changu sasa jikoni kama mnavyoona. Alafu nitaweka mafuta. Hizo firigisi nitazimarinate kwa about nusu saa, dakika 30. Alafu kama mnavyoona hapo nitaziweka firigisi zangu kwenye mafuta yale, nitachanganya. Zitaanza kama kujichemsha vile na yale maji yake yenyewe yale ya limao niliyomarinatia. Nitazifunika kwa muda kidogo mpaka pale itakapoanza kukauka. Alafu nitaweka kitunguu kama mnavyoona hapo, kitunguu maji kwa nimeshaweka. Alafu nitaendelea kuchanganya kama kuwa zile zinajikaanga pamoja na yale mafuta. Baada hapo nitaweka hii pilipili kwa ajili ya harufu, sitaikata kwa ajili tu ya harufu. Nitaendelea kuchanganya, alafu nitaweka carrot ambazo nimezikatakata hivyo vidogo. Nitachanganya vizuri. Alafu nitaweka hoho kama mnavyoona hapo. Alafu hapo ni binzari ya manjano, binzari ya chakula ile, nimeweka kijiko kama nusu kijiko. Alafu nitachukua nyanya zangu ambazo nimezikatakata nitaweka hivyo kama mnavyoona. Alafu nitafunikia nikisubiri zile nyanya kama zilainike ama ziive. Baada ya muda kama hivyo utafunua, utaona hata nyanya zitakuwa zimetoa maji yake yenyewe. Utaendelea kuchanganya vizuri. Yaani hili ni pishi rahisi sana. Kila kitu unacho, yani hamna kitu hapo utaenda kutafuta, kila kitu kipo sokoni. Baada hapo nitaweka kijiko kimoja cha nyanya ya kopo ile, tomato paste, kijiko kimoja cha chakula. Nitaendelea kuchanganya vizuri hivyo kama mnavyoona hapo. Utachanganya, utachanganya, utaacha ichemke hivyo, utaweka maji, utaongezea maji kama utakapoona kama pale maji kama mboga yako inakauka sana, lakini inatakiwa iwe roast, yani isiwe na mchuzi ule mchuzi, iwe ni roast tu kama hivyo. Baada hapo nitachukua ile majani ya giligilani ama dania ama coriander vyovyote vile, alafu utaweka ile kwa ajili ya kaharufu. Utachanganya, basi firigisi zako ziko tayari. Hizi firigisi nitazila na ndizi, ni bonus video tu, nimezila na ndizi. Hizo ndizi hapo nimezikaanga kama mnavyoona hapo. Baada ya hapo na serve sasa firigisi zangu pamoja na zile ndizi, alafu nakula. Chakula chako kiko tayari. Unaweza ukala pia na ugali, unaweza ukala na wali, unaweza ukala na chochote vile, hata na chapati unaweza ukala asubuhi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Msisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment. Tukutane tena wiki ijayo. Bye.